Sisi tuseme kwamba na wananchi mliopo hapa tuyapokee maagizo ya mahakama.
Hii ni News Update Media kutoka mkoani Ruvuma. Nayekuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima. Wakulima na wafanyabiashara wa mazao wanaofikia zaidi ya 150 mkoani Ruvuma wamekwenda Mahakama Kuu Kanda ya Songea kufungua shauri la kupinga mfumo wa ununuzi wa mazao kupitia stakabadhi ya mazao ghalani kwa kile wanachokidai kuwa mfumo huo unawapa hasara katika mitaji yao. Madai hayo ya wakulima na wafanyabiashara yamekuja kufuatia waraka uliotolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma unaopinga wakulima na wafanyabiashara kusafirisha kwa namna yoyote mazao ya soya, ufuta, mbaazi kama mfumo wa stakabadhi ghalani unavyoelekeza kuwa mazao haya yatauzwa kwa njia ya minada kupitia chama kikuu cha ushirika na kwamba anayekiuka waraka huo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Shauri hilo namba 10 la mwaka 2023 lilipangwa kusikilizwa Juni 20 mwaka huu katika Mahakama Kuu Kanda ya Songea, ambapo wakili wa kujitegemea anayewatetea wakulima Eliserius Ndunguru akizungumza nje ya mahakama ameeleza sababu za kushindwa kuanza kusikilizwa.
Nadhani wakili wetu hapa ametupa maelezo. Sisi tuseme kwamba na wananchi mliopo hapa tuyapokee maagizo ya mahakama. Nadhani wakili wetu yuko makini, atafanya kazi vizuri kama alivyoagizwa na mahakama. Tuwe na imani na tusije tukasema mbona inaahirishwa, mbona inafanya nini. Najua mambo mazuri hayataki haraka. Tunachoomba sisi wakulima tujue haki zetu ziko wapi. Sisi hatupingani na stakabadhi ghalani, lakini kama alivyoeleza wakili hapa, ameeleza vizuri kwamba kuna mfumo ambao tayari unasababisha kero kwa mwananchi. Hii mifumo inabidi itoke, na kama ikiwezekana mtu atakayependa kwenda stakabadhi ghalani akauze, anayependa kwenda akauze sehemu nyingine anapoona yeye panamfaa akauze, kwa sababu wananchi wana shida mbalimbali. Toka muda nimeeleza, kwa mfano soya, ufuta, mkulima kwenye eka moja anaweza kapata gunia mbili au gunia tatu. Ana shida zake nyumbani, ana wagonjwa, anataka kupeleka watoto shule, wameshindwa hata kulipa malipo ya awali, kwamba kwa sababu wao wanachukua stakabadhi ghalani mazao yetu wanapeleka huko wanahifadhi, maana wao wanahodhi mazao yetu, maana mpaka watafute wateja. Maana yake inatakiwa wao watulipe, wangekuwa wanatulipa hicho tulikuwa tunakiomba toka muda mrefu kwamba watulipe malipo ya awali, lakini hicho kitu hawataki. Mtu nakaa miezi mitatu, miezi mingapi hujalipwa hela zako. Sasa shida za mkulima huyu bado haki yake hajapata kabisa, kwa sababu hakuna msaada kwenye vyama vya ushirika kwamba labda wanatupa mbolea sisi tukaweke kwenye stakabadhi ghalani. Hakuna. Hakuna watusaidii chochote. Sasa inakuwaje serikali tunavolima tunalima peke yetu, tunavoenda tunataka kuuza tayari serikali inasogea na kukumbatia mazao yetu. Hiki kitu tunaona sio sahihi. Tunamuomba hata rais wetu Mama Samia aangalie jambo hili. Vile vile hata waziri wa kilimo umetangaza kwamba mazao ni mali ya mkulima. Inakuweje watu wahodhi mali ya mtu? Hii ndio tunashangaa. Tunaomba serikali mtufikirie jambo hili. Pamoja tupo mahakamani, lakini hili jambo wakulima wanalia. Kuna watu wa mama wajane. Wajane hawa wanatakiwa angalau wajisaidie ili waweze kulea watoto wao, lakini inakuwa kero kwa wajane hao. Mimi nadhani ni hayo tu. Kweli tunaomba mahakama nayo itusaidie.
Mnene, mimi natoa shukrani. Kwa kweli tunanyanyasika sisi wakulima, kama unaposikia hatuna amani na sisi.
Mmepokeaje maamuzi haya leo kwamba kesi inaenda kufanyiwa mchakato upya?
Ndio maana nasema hivi, kesi tunaomba Mwenyezi Mungu itusaidie, itusaidie tufanikiwe. Maana sisi hapa ndio wakulima wenyewe tunapata shida. Maana kama tumelima sumu hivi tunatatisika sana au bangi.
Au banki.
Sasa tunaomba serikali itusaidie kwa mania njema.
Kesi nyingine ambayo imeisha wiki mbili zilizopita, ambapo wateja wangu wanapinga vikali sana uamuzi ambao Mkuu wa mkoa wa Ruvuma ameamua kutangaza mazao matatu ya wateja wangu ambayo ni soya, ufuta pamoja na mbaazi, kwamba mazao haya hayaruhusiwi kuuzwa isipokuwa kupitia vyama vya ushirika viwili ambavyo mkuu wa mkoa amevitaja, ambapo ni chama cha ushirika cha Sonamco na chama kingine cha ushirika ambacho kiko Tunduru. Lakini pia kupitia maelekezo yake ambayo ameyatoa, mkuu wa mkoa amepiga marufuku jaribio lolote la kusafirisha soya, mbaazi na ufuta kutoka sehemu yoyote ile, isipokuwa kama akitaka kusafirisha basi yasafirishwe tu kupeleka kwenye ghala la Sonamco na chama kingine ambacho pia wao wenyewe watakuwa wamekitaja. Kwa hiyo wateja wangu mimi wanaona kwamba kitendo cha kuwapiga marufuku kuuza au kusafirisha kwa namna moja namna nyingine ni uporaji wa mali zao. Ndio sababu wameamua kufungua shauri hili mahakamani ili kuhoji uhalali wa mkuu wa mkoa kufanya hichi kitendo, ukizingatia kwa mujibu wa maelezo ya wateja wangu na hata nyewe waandishi wa habari mnajua huo mfumo unaosemekana kuwa na stakabadhi ghalani mkoa wa Ruvuma upo, Njombe wateja wangu wameniambia hamna, nimeambiwa Morogoro pia hamna. Kwa hiyo wateja wangu wanaona kwamba kitendo cha kuwalazimisha kuuza wasipotaka wao kuuza, hakuna ubishi kwamba ni uvunjaji wa haki zao. Lakini wateja wangu pia wanahoji mbali na hapo, wanauliza kitendo cha kusema kwamba hizi soya na mbaazi na ufuta ziuzwe kwenye nani, kwenye minada stakabadhi ghalani, je, hakitapelekea mtu mmoja kujilimbikizia hizo mali peke yake? Kwa mfano kama mtu mmoja akiwa kila mnada unapofika ananunua yeye peke yake, je, haitapelekea soya, ufuta na mbaazi zote kumilikiwa na mtu mmoja na kuuza baadaye kwa namna na bei anazotaka yeye? Hilo pia nao wamehoji. Lakini pia kuna jambo limezuka, wamehoji uwazi. Inasemekana huku, kwa mujibu wa wateja wangu, huko minada inakofanyika kumekithiri na rushwa. Rushwa. Na wateja wangu wameniambia wamelalamika PCCB TAKUKURU mara kadhaa, lakini TAKUKURU pia hawajachukua hatua yoyote, kwa sababu wameona namna pekee ya kufanya labda kugonga milango ya mahakama ili kuona mahakama itasema nini, ambapo hata mimi kama wakili wao pia naunga mkono, kwa sababu kama umekasirishwa na uamuzi wote wa mamlaka za kiserikali, basi chombo pekee ambacho kinaweza kuingilia kati na kusema jambo lolote ni mahakama. Ndio sababu tuko hapa.
Tukumbushe kidogo mchakato ulianza lini na mpaka mlipofikia leo?
Mchakato huu ulianza kama wiki tatu zilizopita. Tuliomba kibali kwa sababu shauri hili huwezi ukalifungua mahakamani mpaka upate kibali cha mahakama, kwa maana ya leave. Tuliomba leave, tuliomba kibali, tukaruhusiwa. Ndio sababu wiki iliyopita tukawasilisha shauri hili. Sasa wenzetu mawakili wa serikali, kwa sababu saizi kuna ofisi ya wakili mkuu wa serikali na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo mawakili wa serikali, ofisi ya mawakili wa serikali wakashauri kwamba mwanasheria mkuu wa serikali na yeye aletwe kwenye hili shauri, kwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali ndiye mshauri mkuu wa mkuu wa mkoa. Probably wanataka aseme labda yeye mkuu wakili mkuu, mwanasheria mkuu wa serikali alimwagiza mkuu wa mkoa alete waraka.
Nataka kufahamu tu kwamba shauri hili kwa mujibu wa kimahakama lina namba ngapi na pengine linahusu linatambulika kama nini?
Shauri hili ilikuwa ni maombi namba 10 ya mwaka 2023.